Majina, mimi naitwa Kombo Adamu Kombo, ni mwenyekiti wa soko la Sabasaba. Hali ya soko kwa sasa hivi naona watu wengi toka wiki imepita, watu wanachukua mahitaji, wanachukua mahitaji, wanachukua mahitaji. Kama viongozi tunapita kuzungumza nao, moja ni kwamba wanataka kuweka stock kwa sababu wanaona kilichotokea. Kulikuwa kuna lockdown, watu walikuwa ndani kwa muda mrefu, walikatazwa kutoka kwenda kufanya kazi, kwa vyakula vilisumbua. Mtu ana pesa ndani kwenda kununua chakula, duka hakuna, kwa watu waliumia kwa njaa. Kitu muhimu hapa tumejaribu kuzungumza na wadau na wenzetu wafanyabiashara na wanunuzi, wanajaribu kuchukua mzigo kwa ajili ya kwenda nyumbani kuweka stock. Lakini yote ukiangalia ndani ya mioyo yao wana hofu. Hofu ni kwamba kilichotokea na kitakachoenda kutokea. Tunaomba kwanza vijana, bado tunasisitiza sana kwa wenzetu wa Tanzania, taifa hili ni moja, tunatakiwa kulijenga kwa pamoja. Kauli za viongozi hizi saa nyingine kuna kuteleza. Unajua viongozi sisi tumepewa ridhaa kuongoza waja wa Mungu, lakini kuna wengine kauli zao zinatatanisha kusema ukweli. Mfano, sisi tulifuatilia speech ya rais, lazima tuseme ukweli. Tulifuatilia speech ya rais, tulijaa hapa kwa sababu tuna TV, tulikuwa tunaangalia mambo yanavyokwenda. Kuna baadhi ya mambo mengine yaliyokuwa yametamkwa watu walichukulia tofauti. Yaani waliona kama sehemu kwenye moto ameweka kuni ili moto uzidi kuwa mkubwa. Sisi tuliamini kauli ya rais inakuja kwa matumaini, Yaani kwamba kilichotokea kimetokea na watu wanatakiwa kujifunza. Sehemu zote tunakosea. Mimi hakuna kitu kilinifurahisha kama rais alivyohutubia bunge. Alionyesha mwelekeo mzuri wa serikali na akaeleza wazi, na ndio maana aliwaambia wabunge na Tanzania kwa ujumla tusimame kwa dakika moja tuwakumbuke wenzetu waliopita. Lakini ukiangalia kauli ya nyuma ni kwamba waliokuja kufanya jambo hili walikuwa wametoka nje. Sasa unaona haya matamko yanaleta shida, lakini sisi bado tunamwombea rais wetu aendelee kuwa mtulivu na yaani Mungu amsaidie katika kuongoza hili taifa, kwa sababu kuongoza watu milioni 60, mimi hapa ni mwenyekiti naongoza watu 12,000. Hebu fikiria naongoza watu milioni 60, sio mchezo. Kwa kuna namna ya kuweza kuona kudhibiti hata watu wanaomshauri. Natakiwa yani wawe madhubuti sana, sababu kuna vitu ukiviangalia unaweza kuona kabisa walimshauri tofauti. Kwa mtu mwenye macho aambiwi ona. Watu walioandamana katika wakati uliopita unaona kabisa ni vijana wa Tanzania. Wanasema hichi, wanadai hichi kwa utaratibu huu. Itakuwa ni majibu. Lakini kitu kilichonifurahisha ni namna kuitengenezea wizara ya vijana, yani waende wakazungumze na watu. Nimemwona amekuwa akienda kuzungumza na vijana, anawasikiliza shida zao ni nini. Mimi nawaasa vijana, hakuna sababu ya kufika huko. Yalotokea yametokea, uhai wa watu umepotea na watu kila mmoja na umuhimu kuishi katika hili taifa, Hata akiwa mmoja, hata akiwa wawili. Kuna namna ya kujifunza, kwa sababu serikali imeonekana imejipanga hivi kupitia jeshi la polisi na wanajeshi wenyewe kwa ujumla, jeshi la Tanzania, na sisi kama raia tuna wajibu wa kulindana wenyewe kwa wenyewe. Ila kimsingi watu wana hofu. Watu wana hofu, ndio maana wananunua bidhaa kwa wingi sana. Wiki iliyopita ilikuwa tunakanyagana na leo unaona mwenyewe mheshimiwa mwandishi watu wanavyopishana. Hii ni sehemu ndogo katika njia yetu, lakini sisi tuna mageti makubwa manne. Ukienda kusimama katika ile mageti utaona namna watu wanavyopita na mizigo na watu wanavyokanyagana. Mimi siamini kama vijana watatoka hadharani tena kwenda kuanza kuleta yale mambo waliyoleta, kwa sababu waliona shida zilizopatikana ilikuwa ni shida kubwa sana. Ilitokea hapa Dodoma siku ya kwanza kabisa anapigwa mabomu, sisi tuko msikitini. Watu wanataka kuacha taifa, imepigwa mabomu, wamekimbia, wameingia msikitini, sisi tuko ndani ya swala. Ikalazimika kuua ibada ili tujifungie kwa pamoja tusubiri mambo yatakavyokuwa. Lakini walipokuja askari wakahakiki, wakaona sisi tulikuwa katika ibada, wakaamua kutuachia na tukaendelea kufanya ibada. Kwa hiyo mambo ni nchi nzima tumeyaona, haina sababu ya kuwa hivyo. Ila hakuna sababu ya viongozi waliopewa ridhaa kuongoza watu kwanza kutoa matamko katika sehemu kama hizi. Mnajenga hofu, sio jambo zuri.
Mimi ni mfanyabiashara wa Sabasaba, naitwa Mama Lispa. Kwa kweli tumeweka vyakula vya kutosha, tumeweka vyakula vya kutosha sana. Ila tu tuna hofu jamani ya siku ya kesho. Kila mtu anaogopa sababu watu wameanza kuemea tangia juzi. Na washauri wa Tanzania kwa siku ya kesho wavumilie tu nyumbani, kwa sababu hatuwezi kujua wenzetu wanawaza nini kwenye hili. Kuna mwingine atawaza mazuri, kuna mwingine atawaza mabaya, ila kama sisi wafanyabiashara tunaumia kweli tunavyofunga ofisi zetu. Yaani tunaumia kwa kweli, maana hatujui nyuma kama watafanya fujo kupitia watu wengine wasiokuwa na akili. Wakaanza kufanya fujo, kumbe hawana hata biashara, wenzao wanafanya tu, wanawaza kufanya fujo na kutuletea fujo. Ndio penda amani jamani. Kuamka kwetu ndo maisha yetu sisi. Maana tukiwa tunakaa ndani hata haipendezi. Watoto wetu wanategemea mwezi Januari waende shule, ada zipo. Kama mimi na watoto wanne wanategemea ada, wote waende shule. Wakishaanza kuandamana hivyo inakuwaje? Sisi hatuandamani, tuandamane kwa sababu zipi?
Wanaoandamana ni wale labda wenye kutaka kuwaibia watu vitu vyao. Na ndio maana kuandamana kule majuzi wametuibia. Kwa sababu kwa nini wanaandamana? Kama kweli una biashara yako, una kazi yako, kinachosababisha ufanye maandamano ni nini? Unaandamana kwa sababu ya kutaka nini?